Mimi kwa majina yangu naitwa Idd Yasini ama ukipenda Francis. Mimi nafanya kilimo cha ukulima wa tomato, sukuma, mboga mboga hizi, meloni, lakini kwa sasa niko na tomato na mboga. Kilimo cha tomato kina changamoto na kilimo cha tomato hakina cha msimu. Inategemea tu na wewe mwenyewe vile umejipanga kwa upande wa kilimo. Kiukweli kabisa sehemu hii ni kame sana, ni kame sana, isipokuwa sasa kipindi cha mvua mvua kidogo tunategemea maji kutoka Wundanyi. Sasa wakati anashuka mto kwa saidi za chini kule ndio tunatarajia yale maji yanayoshuka kuyatumia, lakini ikifikia kuanzia mwezi wa 8 sasa yale maji yanakuwa yamekatika. Tunapambana pambana kidogo kuchimba visima ambavyo ndio tunatumia kumwagilia mashamba yetu. Wito wetu mkubwa kwa serikali, ungetuangalizia soko sana, ungetuangalia, ukiangalia kama majirani zetu wa Tanzania wale wao wako na soko moja, kwa kifupi wako na kreti yao ni hii ni moja, serikali yao ya Tanzania yote. Lakini kwa hapa Kenya unakuja kupata kuna kreti ya Mombasa, kuna kreti ya Nairobi, kuna kreti ya Nakuru, kuna kreti ya Kisumu. Sasa unakuja kupata hizi changamoto za mabei zinatofautiana sana. Pili mabloka sisi huwa hutuumiza sana. Mabloka hutuumiza sana kwa sababu yeye huwezi jua kule ameongea na tajiri namna gani.